Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole wa moto kweli kweli. Ameposti hapa bwana picha ya Zuchu, alafu na kuposti pia na video hapa na kuja na kusema kwamba nyie mnakosa mambo huko kumenoga. Jamani, vilio vyenu nimevisikia. Kama unalipia hapo na unaambiwa ulipia mara mbili, basi zima simu yako au log out na kulog in tena, labda network yako haiko sawa. Hautakiwi kulipia mara mbili. Hakuna option ya kulipia mara mbili. Lakini pia hapa anasema kuna habari ya Zuchu kwenye app. Kuna habari ya Zuchu kwenye app. Tumsikize Juma Lokole hapo.
Hey! Kidonda kwenye mfupa jamani, amenifika hapa kwa sababu nilishia hapa. Sina utimu, sina ujamaa, sina ndugu. Nalia. Jamani, pakua app. Hey, hey, ingia kwenye app sasa hivi. Hey, naenda kuli bonge moja la bomu. Bonge moja, bonge moja. Hey, my dear, acha shughuli zote, ingia kwenye app. Ingia kwenye hey, yeah. Wasafi, samahani sana, ninawapenda, mmenilea, mmenikuza, lakini kwa majukumu ya nchi naona aibu. Niitieni ndugu zangu Wasafi. Nani? Niitie Zuchu. Come, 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 come. Come, my beautiful daughter. Come, Zuchu. Mwingine nani? Wasafi. Msanii. DVoice. Management ya Wasafi yote. Mtanisomee. Nalia.
Kama tulivyotoka kumsikiliza. Huyu akaja akasema muhongo huyu kaka, hela yangu jamani, ningekula hata kipaja. Kwa sababu kwamba yani kwenye umbea bora nilipie kwa Mange Kimambi, ila Juma Lokole hawezi kwa sababu Wasafi wakichafua hali ya hewa hawezi kujilipua. Sijui akina Chimama kina Mama Murua, yani kiufupi hawezi kusaliti hiyo kazi. Mange Kimambi ndiyo anaweza, hana iana dada wa taifa, mpaka ushahidi anatoa, sio maneno maneno tu. Yakaja akasema kwamba kwani kulipia ni bei gani? Huyu akaja akasema huyu anamtumia tu Zuchu, lakini hakuna kichochote kinachomhusu Zuchu kwenye app, ni mjinga. So Juma Lokole bwana sijui kwa nini anafanya hivi, lakini ameposti Wasafi kwamba kuna habari kwenye app, lakini hakuna chochote ambacho jamaa kakiweka kule kuhusu Wasafi. Ameposti Zuchu kwamba kuna habari kwenye app, lakini hakuna habari yoyote kule kuhusiana na Zuchu kwenye app. Huyu akaja akasema kwamba wewe itakuwa ulichelewa kwenye posti zake, maana alishapewa onyo siku hizi no kucomment emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba msicheke jamani, wiki sasa simuoni. Huyu akaja akasema kwamba tatizo una umbea wa kutikisa, kwamba tatizo huna umbea wa kutikisa kama Mange Kimambi, utaweza kutupostia utupu wa Diamond wewe? Huyu akaweza kwamba ajikute tu anaanika mayai ya bosi wake. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi atabaki kuwa Mange tu. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa hii photocopy ya 900. Anasema kwamba nimesha chubuka chubuka. Na maana gani huyo? Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza na kublock naona tabia za kike zimezidi. Kwani siuambie tu kuwa Juma sio jina lako, mbona aibu hii? Huyu akaja akasema pia kwamba nyie Watanzania na waita mara 1000, let's focus na no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba we focus kwanza, sisi acha twende kwenye app. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio unakopi Mange Kimambi kila kitu. Huyu akasema pia kwamba nimeshindwa kushangaa, yani kila kitu anamkopi Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unakula kwa mbinda sana mzee. Huyu akasema pia kwamba Juma Lokole anafanana na Jessica eti anafanana na Jessica Magufuli. Huyu akaja akasema kwamba heshima ni kitu cha bure wewe. Kwa sababu kwamba hivi mwanaume kutubinulia makalio hivyo unamaanisha nini?
Huyu akaja akasema kwamba he, Juma Lokole ndo uchanue hivyo. Anasema kwamba mwanaume tu ukiwa unaenda kuoga unarudi kinyume nyume, mchumba asione uko mahali. Alafu kuna hii mali nyingine inabinuka, inatingisha kabisa hiki kizazi. Kwa sababu kwamba kumbe ulikuwa unamtamani Mange Kimambi. Akasema kwamba sema hawezi kupata wala kumkaribia Mange Kimambi. Mange Kimambi alishasema hii mbona toka mwezi wa 3 nahisi kama hiki kijamaa nacho kinahangaika sana kufungua hapo. Akasema kwamba mdogo wangu utavunja shingo jamani, na vitu vyenyewe hatujaviweka huko kwenye app. Akasema kwamba makelele yote anatangaza ajipatie pesa kwa wajinga. Sasa unanunua umbea, si bora ukanunue sahani chakula ule umbea wenyewe wa Juma Lokole, huyo huyo amnaga jipya. Kwa sababu kwamba hivi kumbe wewe ni takataka. Anasema nilikuwa nimekufollow, wacha nikufollow, nikuunfollow kabisa. Yaani unatuambia kwamba umeweka umbea kule, kumbe hata umbea haupo. So Juma Lokole bwana kawakamata watu kweli kweli. Anadai kwamba ameweka umbea wa Zuchu, lakini kumbe hata umbea haupo. Kwa sababu kwamba wai unaonesha watu staili yako ya popo kanyea mbingu. Huyu akaja akasema Mange Kimambi ni mtu mwingine kabisa. Kwa sababu kwamba huyu ni mpaka apimwe DNA. Kama ni mke ama ni mume, jinsi zake ni za kike sana sana. Mange Kimambi kawafundisha umbea na faida, mumshukuru sana yule dada. Huyu akasema pia kwamba hatuna tena Juma Lokole, ina rirai wa ina rirai rajiun. Kwa sababu kwamba we naye huyu akasema pia kwamba kwa nini ukatike hivyo miguu juu? Kwa sababu kwamba na hizi zako za kijinga utuambie kitu. Huyu akasema pia kwamba app imeharibu umbea. App inahusiana nini na kuchanua miguu hivyo Juma Lokole? So ndo hivyo.